Yes, bila shaka nafikiri hapa ndo kwenye ile nyingine ya kwanza imeishia, basi hii itakuwa part 2. Nilikuwa nasema kwamba huko nyuma ya nyumba kuna vitu vyao tofauti vilikuwa vingi, tumepunguza vimoja siku zinapita. Juu walikuwa wanatia hata mayalala huku na hiyo maviti vyao kuna wenyewe walihamahama wakaacha na vitu pia hapa. Na maetajeri kisi vinaonekana kwa mbali kule. Kwa hiyo huku hapa ni nyuma ya nyumba, zile nyumba zenye nawaza kama nikiwaonesha huku, huku ni kutoilete kule kanjia, na huku ni na ndo kule kumwisho kwa nyumba nyingine, nyuma ya nyumba zile zingine ambazo ziko na milango kule mbele. Ndio vile. Okay. Kama hali ya manjanja, zile tundu zinazoonekana kwa mbali, you can imagine zile tundu kama zile zinazoonekana kwa pale sasa ziko ku na hapa ndo kwenye mai inamwangiliaka, na ndo ziko sasa nyingi mu katikati yani ya nyumba. Sasa mvua ikinyesha inakuwa na mtu huwa na kusema yani mvua tena muishia ndani ya nyumba, kwa mfano hivyo tuseme vile. Kwa hiyo faso basi ndo na hapo juu mreko ambao ulikutaniwa ni huu hapo, hiyo libati limewekwa hapo. Yes, alafu nikigeuka huku sasa tunaelekea ku toilet kanjia, nikigeuza hapa ku droite yangu wewe namaliza kutokea sasa hivi kwa ndani ya part 2 video, part, I mean part 1, because this is part 2 video. Kwa hiyo sasa kama mnakumbuka vizuri, hapa paliwahi kuwa toilet hapa ya mzee ya vie ya baba, lakini kwa sasa ishaka kuwa dushi, sababu ilionekana dushi ilikuwa ni moja tu, ikabidi iongezewe. Hapo kwenye narudia kutoka South Africa ndo nimekuta ishaongezewa hapa, ishabadilishwa kuwa dushe, sababu dushi ilikuwa ni moja tu na ikawa toilet zilikuwa ziko kama ni tatu. Sasa kuna ni vyema waongeze hii, yaani ni dushe mbili na toilet mbili. Unapoangalia condition ya vitu, naweza kuna vitu mta remarke hapa condition, hali za nyumba gisi, hali za vitu gisi ziko. Tukisema kuanzia, yani sijui niseme je, milango ripo wambazi in general generally chama chaongeza. Okay, na huku juu huko mbazi kiliangukaga, lakini kianguka nawaza nilikuwa nishaenda nawaza kama sikumbuki vraiment miaka mingi. Kwa inafika mpaka kule kumanjanja kule. Okay, kwa hiyo hii ni dushe na hii hapa ni centrale. Sababu naweza zamani hapa kwa matoilete za centrale. Kwa hiyo hii dushe sababu ilikuwa toilette zamani. Hivi ikakuwa dushe. Ile mai ya dushe inaenda wapi? Inaenda mu centrale. Na kienda mu centrale ndio inakutanana na hii mlango hapa, sababu ndio ingali toilette ile ya kusukuma na maji. Afu inakutana mwa hii centrale. Hii centrale nayo sababu hii centrale ilitengenezwa tu kwa hapa wakati mzee kwa anaifanya vitu kwa tu kwa hapa, si wote. Hiyo nakumbuka. Na hii ni toilette ya zamani bila shaka kama nakumbuka, sababu hii ni naweza kwa ya kishimo. Kwa hiyo sasa ilikuwa ilifungwa tu. Ilikuwa ilifungwa juu isikuwe inaendewa ndani. Bakuwa natumisha kwanza hii moya. Kwa hiyo hii najua ilikuwa ni hivyo. Sasa nikakuwa niko na mpango kwamba hii ifo nayo ifanyiziwe kama hii. Kama hii. Lakini sasa ifanyiziwe kama hii, lakini sio kama hii, sababu hii ni zile za zamani, za kizamani modeli. Kwa hiyo hii kama iko hapa ifanyiziwe sasa ile modeli ya kisasa ya kuflash ambayo tunajua kama ndio modeli ya kizungu. Uko na kwa hiyo ni mipango yote migambi ambayo ipo kuhusu kila kitu. Kwa hiyo toilette ilikuwa ni hivyo. Kwa gisi inaonekana iko chini, inaonekana iko juu sababu imepandishwa. Najua bila shaka patakuwa pako hii ni zile za tundu za zamani, hii papigwe gravier, pazibiwe mambo ya kiufundi, afu vitu materiali yote uziwe kila kitu, kipesa, kila kitu. Na ndo zikuwe toilette mbili. Sasa juu najua hii Hawaitumikishaki, lakini wanaitumikisha mara mingi sababu hapo kuna watu wa desordre sana tena sana. Unaona kuna mikojo hapo, uchafu, harufu nini. Kwa hiyo nishaka sema juu ya usafi, na mara nikisema ndio wanasafisha, na kama ni hivyo inakuwa ni hayo mambo alitupa kama ni masashe kama ni amavi kama ni vitu gani sijui. Hatari. Maarufu tu mbaya mbaya ndio unakutana na kwa viko. Okay. Sasa tukiendea hapa, kwa hiyo hapa tuna konte toilette moja yenye ambayo inafanya kazi na toilette nyingine ambayo haifanyi kazi. Ni kama haifanyi kazi lakini ndio vile. Sasa hapa naweza ndaacha na block juu naweza mtu ashaka sema mpaka anachoka. Okay. Basi ndio vile. Sasa ukiangalia hapa ndio fasi pale, hapa panatitia pia. Hapa panatitia na ile problem ilitokea ya douche. Sasa tunaanzia hapa kwenye douche. Kiki ambazo chote hiki. Sasa acha niangalie sinaingia ndani ndo tuweze kuona vizuri. Kwa hiyo acha ni okay, ngambo ya huku inaonekana ile shimo pale natitia, na hii shimo sio inatoka kuanzia pale mpaka hapa. Inapita huko chini ndio inakuya inakutana nyingine centrale hapa. Afu hii centrale hapa inashusha maji, I mean, na uchafu, mavi, maji ya kuoga, mavi ya toilette, inashuka yote huko mpaka kwa ile toilette, mpaka kwa hii centrale nyingine ambayo ni kubwa, ina hii centrale ambayo iko connected hapa pako maji ya bomba ambayo inatoka kwa ile centrale pale. Sasa pako bomba mupa, unaweza bila shaka kama nikifika huko ile bomba iko pale vile. Kwa hiyo maji yake inapitia pale kwa ile centrale, alafu inakuja hapa. Kwa hiyo inakutana hapa, alafu inaendelea mpaka kule centrale ya leta mubarabara sasa kwenye mpaka inaenda inaingia mpaka humu ndani. Hapa tunakuwa kwa barabara sasa. Sasa vishimo hivi ya centrale ya mavi tukipiga kule, hapa ni kuyulu hapo, na hapa ni chini ya barabara. Okay, na hii ndio centrale hapa. Tunarudia basi mpango tena, sababu kuna vitu nilikuwa bado sijawafahamisha au kuelezea. Inabidi nirudie kuexplique kuhusu juzi nilikuwa siingia mdushe kuweza kuona kupitia video, sababu nakumbuka nilikaanga tu mafoto. Yes. Bila shaka hii nawaza wengi mnakumbuka hapa palikuwa chambrette hapa. Hapa palikuwa toilet hapa. Na hii toilette ilifungwaga toka zamani, toka kama tunarudia tu manona nef demila ilifungwaga ikafanyizwa chambrette. Hivi ni chambrette watu wanaishi ndani. Okay, njoo vile. Kwa hiyo ndo tuko na douche hapa na matoilette kisi nimeeleza ngambo ya kule. Kwa hiyo douche, tatizo litokea ni tatizo moja balaa. Sasa tumeeleza pale kile kishimo na bomba ilikuwa juu. Nimekataza watu toka tukio litokee, nimekataza wasiogee ndani, lakini watu wa hapa ni wagararizi sana. Nawaambia bwana, hii ni Desemba na unaweza pata jaribu kitu cha kuangukia ukaondoka, afu utasema mengi sana sababu wasemaji wanasemaga kila namna wataweza kusema. Kwa hiyo kwa sababu hakusikia, nikaamua kufanya nini? Kuitosha na kuiblock kwanza. Basi pale dushe kama vile lititia huu upana huu. Huu upana wingambo hii. Sasa ukiangalia pale hapa nasheza na kidole. Hii mstari inajichora mpaka chini. Hata ukiangalia sura ya dushe ishachoka. Ukiangalia huu upana wote umetitia. Sasa tukienda nje pia imetitia, yani ilitikisika. Hii upana ushatitia huku. Kwa hiyo unabaki ni huku. Okay. Basi na hapa ndo mlango. Naweza kubloke. Naweza kubloke na kuandika tu tangazo kwamba watu wasubirie dans quelques jours tuweze kuangalia cha kufanya, sababu inaonekana gesi inaonekana Sio kazi ya kukurupuka tu asengo tupige tumulete fundi wowote afu atetie tu sima afanye kufanya. Hii inaonekana ni kazi ambayo inaonekana ni kitu ambacho kinahitaji kufanya nini? Huenda yani hiki kibambazi chote kiangushwe. Chote kiangushwe kuanzia juu mpaka chini kiangushwe. Afu hapo panyooshwe vizuri. Na juu ya kuweza kuprevenir. Sasa ukiangalia kule muraba kote kule kuna muraba kule. Kwa hiyo kuna uchunguzi ambao unahitajika kwanza, pia kuchunguza kama kila kitu, sababu ilipotitia kwa ndani kama kesi nataka kuonyesha humu ndani, sio kama mnaweza kuona vizuri hapo ile shimo kubwa pale, watu wanaendelea kuoga, afu maji inaendelea kuingilia mwile shimo, alafu yakuja kukozea kuna hapo pakatitia, sababu ile maji inakuwa inaingia mu udongo pakatitia. Sasa njoo vile. Kwa hiyo ni hatari kubwa ambayo mtu anaweza kaita kubwa, lakini sio kwamba tutaihatarisha kwa sana, sababu vitu vingi vinahitajika, sio tu kwamba hapa na sio kwamba eti sababu hii ndio imetokea. Huwa kila kitu kina wakati wake, kama vile hii imetokea, lakini kuna vingine ambavyo viko katika utaratibu vifanyiziwe. Lakini sababu hii imetokea na ndo naona ndo kitu ambacho kinahitajika kwanza kwa kila mtu, kwa usalama wa kila mtu, sababu ni toilette, ni dushe vile vile. Vile vile tatakiwa kwanza watu wafanye nini? Tujiadresse, tuatendre kwanza hiki. Mu kila kitu iwezekanavyo tujiatendre kwa hiki kitu. Unaona? Ingine nikifilmia hapa karibu, hii sijui ni uchafu wa nani, inawezekana ni uchafu wa huyu mwenye huyu wa chambrette, ajui chambrette yake tu karibu tu na madushe hapa hivi. Okay, na huko ni kwa jirani huko, huko sio kwetu, huko ni kwa jirani huko. Naonesha tu, pengine mtapata picha vizuri ya kuweza kufigure out nyumbani. Okay. Na nimeandika hapo, najaribu kuandika mkifaransa na Mkirundi kwamba muda sio mfupi tutafaa kila kitu juu fundi nilikuwa naye nikia kuona kama ni wale wafundi wa kawaida tu wa biraka, lakini sasa siwezi kwamba sema nichukue riski afanye kazi kama hii, juu atafanya kazi juu ya kusema apate yake angalau ya siku ya leo na kesho. Mimi atafanya kama vile inavyohitajika ipasavyo. Kwa hiyo sasa kuna mwe pia natumikaka naye kama vitu kama hiki kinatokea, ila ameniambia kwamba hatakuya tuonane juu yuko mbali na iko na makazi mengine mengine. Njoo vile basi, ndo vile ndo kunyumba hapa. Na wenda hii inaweza kuonekana haya ni mabati, haya ni manjanja mpya na masharpante mpya, sababu hizi nyumba ndio ile nyumba ambayo naonyesha sasa kwa nyuma. Ukiangalia, ukitizamia upana wa hapa hivi kwa kuingilia mlupango mpaka hapa huko kote. Manjanja iko ngali inaonekana ngali ya mpya tofauti na zingine, sababu hii ilifanyiziwa kazi mu 2000 combien, c'était en 2007 2008, wakati mzee anatoka South Africa akaanza kuweza kujenga jenga vitu vyake vya vile. Ndio hivyo. Na hii ilikuwa ni tio ya zamani, ilikuwa ni tio ya zamani. Hizi tio nilizitiaga, lakini sio mu miaka ya leo. Hizi nilizitia mzee kwa South Africa. Hizi tio zote za nje hizi. Kuanzia tuenda na mama kita, mama taweza kumbuka hiki. Tukaenda naye msoro, mwambia mama wewe tuuze tu, wote ngoshe vya utauza. Tukaenda tukafanya mezire zangu. Ane kama ilikuwa ni 2006 je pense, avant mzee kutoka, no. Ya, avant mzee kushuka ya. Na hapa ndo kontere. Zile za zamani zote ndo hizi. Na hizi ndo ziko kwa nchi. Kwa hiyo mpango wako hapa ni kwamba nilikuwa napanga ni watengenezee Sehemu hapa hivi, sehemu ya kufulia quelque part hapa. Alafu hapa pa kwetu njia ya kawaida, afu sehemu iko hapa. Kwa hiyo maji yote ya kufula nini inakuwa na mwangika mwa hii centrale, kama gesi maji ya bomba na mwangika mwa hii centrale. Na vile gesi unavyoona ukitazama simamu upango ni majiwe mtupu na magravier. Mpango pia papigwe sima panyoshwe vizuri mu niveau ke mvua inakaponyesha maji yote inafaa nini inashuka vizuri na kwenda na mwangikia msantrale. Ndio vile. Okay, nawaza ndo vile takuwa nimejaribu kugusa ma points zenye ziko za lazima sana
Inga ubitendaje ndakwishura.
ya ndio vile. Okay, basi mbarikiwe.